Kesi zimekuwa nyingi. Kwanza kufuatia sasa hivi kesi zimekuwa nyingi za msanii kaiba wimbo sijui underground, sijui underground kalalamika.
Mm.
Sasa hizo kesi zilikuwepo toka nyuma hapa katikati, lakini madogo wengi walikuwa wanakausha, tunaona acha tukaushe tu shera.
Mm. Yeah.
Sasa hivi nimeona kama wengi siyapenda kuona yani kile ambacho kinaendelea kwa mdogo wangu Nandy, baada ya kuona ile ngoma nyingine kuna mtu alijitokeza akapiga tena kelele.
Mhm. Yeah. Yes.
Exhibition ile ilishushwa hii ya juu yani, yeah.
Yes, na juzi tena pia naye Sadogo mwingine tena naye katokea.
Mm.
Tonge Nyama ilitoa matatizo, na hii sasa hivi ambapo akatoa na JUX Sweet pia
Yes.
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 Mm.
Vision yule akaenda kuclaim YouTube ni ngoma nayo ikanilia, yeah.
Yes, lakini nataka niwashauri, kuna muda sasa umefika mkae na watu ambao wana vichwa tofauti.
Mm.
Ushaelewa?
Yeah.
Mimi mpaka nilikuja kustop nikapumzika kidogo kwenye game, nilikuwa na albamu 4 sokoni
Yeah.
Mhm.
na album zangu 4 hazijawahi kufanana, na mpaka nimekuja na huu mziki mpaka leo sijawahi kufanana.
Yeah.
Mm.
Kwa inabidi ujiulize, H.BABA melodi zake anatoaga mbona hazifanani na, yani mbona hazifanani na mwanamuziki yoyote?
Yeah.
Kuna kitu fulani hivi na hivi.
Yote. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wasii tu kwamba msikalili, kaeni, usimdharau mtu, weka naye hata kama una ratiba yako ya studio, muite tu mtu tofauti wa mziki, zungumza naye, kwa sababu hata sasa leo kuna kipindi niliona nilifanya kazi na Kofi pia yani nisingehitaji chochote, yeye angeniita tu, ningemsaidia vitu, kwa sababu ule mziki ndio mziki wangu mimi.
Yeah. Mm. Mhm. Mm. Yeah. Mhm. Angekuita ndio mziki wako H.BABA.
Ushaelewa? Afropop ndio mziki wangu mimi.
Ni wako. Mm.
Na leo nataka tu niwaambie kitu kimoja ambacho kitawashangaza sana.
Ndio.
Yes, yeah.
Tanzania
Mm.
kategori ya Afropop ni ya uongo.
Tugie madini kaka, how?
Mhm.
Kivipi wewe?
Kivipi ambacho nakizungumza hiko? Mm.
Kwanza wanasikitika sana kuona jopo linakaa, sijui wanakaa kambi, sijui wanaikaga nini, sijui mnasema, sijui wanaanza kuchambua mziki, sijui wanakuja nini wanahangaika.
Mm. Mhm. Mm.
Afropop Tanzania anayefanya ni H.BABA.
Yeah. Since way back, yeah.
Sasa mnachohangaikaga ni nini?
Mm.
Amapiano sio Afropop brother. Ushaelewa?
Ndio.
Yeah.
Amapiano ni Afrobeat, sio Afropop. Afropop ni mziki mwingine kabisa. Tukizungumzia msanii ambaye alikuwa anafanya Afropop mpaka akafariki na wa Nigeria walishindwa kumbeba, wanahisi kabisa huyu tukimbeba atatuharibia ugali na tonge, alikuwa ni DJ Arafat.
Mm.
Ile ndio Afropop sasa. Yaani Afropop maanake unaimba na kucheza, mdundo unachezeka, unaimba na kucheza.
Kucheza.
Ndio maana ya Afro kwetu sisi, Afropop ndio kama ulivyokuwa unaona tu hema muziki anavyopangua kuhusu pop kucheza.
Mm. Pop. Mm.
Sasa leo sisi tunachukua jukumu la kumpa msanii eti kafanya Afropop. Mnaijua Afropop kweli? Tusidanganyane. Na ndio maana mimi hata juzi sasa niliwaambia hivi, mkitaka tuongee ukweli tutazungumza ukweli sababu ya kuokoa uongo unaoendelea.
Mm. Mhm.
Ili tusaidie kizazi ambacho kinakuja kile, yeah.
Mm.
Kabisa, sababu tusionekane hata sisi ambao tumetangulia kwenye game, japokuwa tu hapo katikati, kama akili zetu na sisi hazifanyi kazi.
Yeah. Yeah.
Singeli sio nembo ya mziki wa Tanzania.
Singeli.
Sio nembo ya mziki wa Tanzania.
Tumeona sasa hivi serikali yenyewe pia inasimama, anasema kwamba eti serikali wanasema muziki wa Singeli ndo nembo ya ndo identity ya muziki wa Tanzania.
Why? Mm. Singeli. Mm. Identity yetu Tanzania.
Waliopeleka hayo mawazo walitakiwa waitwe sasa, tuitwe na sisi ambao tunazungumza hivi,
Mhm.
Yeah.
alafu waithibitishie serikali kwamba hivi, kwa nini waliwaambia kwamba Singeli ni mziki wa Tanzania?
Mm.
Yani ile kabisa nembo, yani namba moja, yani tuseme Tanzania ni mziki wao ni Singeli.
Mm. Mm.
Msidanganye watu
Wametumia Singeli kama kiashiria wanasema.
Yeah, so na ukiwasikiliza wenyewe unasema kwamba imeanzia huku kwenye mnanda
Yaani kwa sababu
ndugu, sisi
kwamba ni muziki wa asili.
Wa asili.
ndugu jamani, mziki unaotambulisha Tanzania
Yeah. Ndio.
ni mnanda.
Ni mnanda.
That's true.
Sawa?
Yes.
Kwa nini ukuepeshe?
Mm.
Kwa nini ulete eti kwa sababu ya mnanda ikaja ikapiti?
Mm.
Kuna nini yani?
Singeli ni aina ya mziki ambao beat ni mchanganyiko, yani producer aumizi kichwa, anachop anachop anachop, anaongeza spidi, anachukua na, sasa kwa nini mwende kudanganya umma alafu sisi tuonekane na sisi hatuna akili?
Yeah. Mm. Mhm.
Mngewaita maproducer wa singeli mkakaa nao chini
Yeah.
Na wadau wa muziki kiujumla, yeah.
yes, na wadau wa muziki mkawaambia wa create kitu ambacho singeli isi wasichopchop kwenye vikompyuta kompyuta wanachukua wanaongeza spidi, watulie wa create kitu kizuri kama alivyokuwa anafanya producer mmoja ambao nahisi walimdharau, lakini ndiye alikuja kuibadilisha singeli kuja kibiashara.
Mm. Mhm.
Sasa ushaelewa?
Mm. Ni nani? Mese.
Best Selector, sawa,
Yeah.
Mm.
Of course ni moja kati ya producer wazuri sana Messi.
Yeah.
yule takiwa ndo aitwe kwenye hicho kitengo, akae wazungumze naye, wamuulize alifikiria nini, je, tunafanyaje?
Mm.
Kwa sababu singeli alianza nayo anaitwa Msagasumu,
Mm.
Yeah.
ilikuwa ni biti ya taarabu inaongeza spidi, sawa.
Yeah.
Sasa leo useme inatutambulisha sisi, inatutambulisha sisi vipi? Kwa sababu mle ndani ya biti kuna Michael Jackson, kuna Usher Raymond, kuna H.BABA, kuna Awilo Longomba, kuna sijui nani nani, ndio biti zile. Kama ni yani unaongeza spidi sasa,
Yes, just beat ndo ile ile, hamna kitu ambacho hakibadilishi.
na umechukua kwangu pia
Mm.
Yeah.
haujapiga.
Yeah.
Sasa kwa nini tukae kimya? Maslahi ya watu yasiharibu mziki wetu sisi, yasiharibu kwamba na sisi eti hatujui mziki.
Mhm.
Ndio maana nikasema hivi, lazima mkae chini mfikirie, sawa, mnaupigania mziki wa singeli sawa, lakini muwekee mfumo mzuri.
Yeah. Mm.
Sisi hatutaki mseme eti ndio unatambulisha nchi yetu ya Tanzania. Hapana, sisi mnanda brother, mnanda unaojua kabisa, ukipigwa unajua kabisa wanapiga ni kaka zetu.
Mm.
Msidanganye kuhusu singeli. Mimi hilo mtanisamehe kwa kweli, lazima niwe mkweli.
Yeah.
Tukutoe kabisa huko.
Hapo unajivua kabisa. Yeah.
Na ndio maana tu nikasema hata Afropop wanataka kudanganya watu.
Yeah. Mhm. Mm.
Wanajua.